Leo hii V.A.R zimekwisha kuweza kutua nchini, lakini pia zimeweza kuzinduliwa rasmi kwa ajili ya kutumika msimu unaokuja, msimu 2024 2025 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na kitu kikubwa ni Waziri Mkuu ndio ameweza kuzindua VAR hizo na ujaji wake kunako matumizi msimu unaokuja. Lakini kubwa zaidi, mengi yameweza kuzungumzwa namna gani ambavyo VAR vitaenda kupunguza makosa ya kibinadamu ya waamuzi yaliyokuwa yanatajwa kwa muda mrefu zaidi. Kubwa alikuwepo pia rais wa TFF Wallace Karia, ambapo amepata nafasi ya kuzungumza vingi, na moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuzungumza ni kuhusiana na swala zima ambalo lilikuwa linazungumzwa na watu wengi. Watu wengi walikuwa wakilijadili kwa kiasi kikubwa swala zima la wachezaji wa kigeni, idadi ya wachezaji wa kigeni, watu wengi wakizungumza kuhitaji ipunguzwe, wakitoa hoja zao mbalimbali, wengi wakidai na kuja kuua soka la Tanzania kwa makusudi kuwa wengi wanadai kwamba kutokana na wachezaji wengi wa kigeni kuja nchini, wachezaji wa Kitanzania wanakosa nafasi kuweza kuperform kunako vilabu vyao, hivyo kupelekea kupoteza nguvu kunako vikosi vya timu ya taifa kwa namna ambavyo anazungumza. Lakini Wallace Karia ameweka wazi kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni haitapunguzwa bali itabakia kuwa ile ile. Idadi ya wachezaji wa kigeni haitapungua kwa sababu imeonekana kwamba kuna manufaa makubwa tangu wachezaji wa kigeni waje kunako ligi yetu. Timu zetu zinafanya vyema zaidi kunako michuano ya kimataifa, kitu ambacho kimeleta motisha kubwa kutoka kwa wachezaji wa kigeni. Hivyo ni mjadala umefungwa kuhusiana na idadi ya wachezaji wa kigeni kuweza kupunguzwa ama kuongezwa. Ni rasmi, wachezaji wa kigeni idadi itasalia ile ile, idadi ya wachezaji 12 haitapungua zaidi. Maboresho yataendelea tu, ndio mambo ambavyo yapo. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Kubwa asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Karibu uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.